Asante sana kwa wewe ambaye unazidi kufuatilia Mtika Sport. Kama hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya alama ya subscribe kisha kubofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Sasa katika anga ya michezo siku ya leo, baada ya kuona vilabu mbalimbali ulimwenguni ligi zikitamatika, hatimaye timu mbalimbali zimeendelea kujinoa kwa ajili ya sajili za misimu ijayo. Jana tukishuhudia timu Young Africans ikiweza kuachana na mchezaji wake raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza Antibiotic baada ya mkataba wake kumalizika na kile ambacho kilidaiwa kuwa ni utovu wa nidhamu wa kutoroka kambini. Sasa Young Africans iliweza kuachana naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu ujao inaacha nafasi nzuri kwa ajili ya usajili wa msimu ujao. Sasa bana, kuna tetesi ambazo zinazidi kuendelea kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano kabisa ya mwisho ya kumsajili Cesar Lobi Manzoki ambaye ni mchezaji wa klabu ya Vipers ya Uganda, ligi ya Uganda, ambaye ana jumla ya magoli 18 katika msimu huu wa mwaka 2021 2022. Na tukumbuke kabisa katika msimu huu na msimu uliopita hakuna mchezaji yoyote ambaye aliweza kufikisha magoli 18 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa Simba unaambiwa kwamba imeshafikia makubaliano yake ya mwisho na mchezaji huyo ambaye anakitumikia klabu hiyo ya Vipers ya nchini Uganda kwamba atatumikia klabu ya Simba kwa miaka miwili. Na habari njema kwa mashabiki wa Simba ni kuwa mshambuliaji wa Vipers ya Uganda Cesar Manzoki amegoma kusaini mkataba aliopatiwa na timu yake, huku Simba wakihusishwa na mpango huo. Manzoki ambaye hivi sasa amekuwa akihusishwa kujiunga na Simba hivi karibuni aliweka mipango yake wazi kwamba yupo katika mazungumzo na timu hiyo na tayari amepewa mkataba wa awali ambao bado hajausaini. Na akizungumza na Sports Extra, mshambuliaji huyo anasema kwamba baada ya Vipers kumpa ofa ya mkataba wa miaka mitatu bado hajasaini, huku akisema ana asilimia ndogo ya kusalia ndani ya timu hiyo. Na umeshaona kabisa ana asilimia ndogo ya kusalia katika timu hiyo. Nikinukuu maneno yake anasema, kuna asilimia ndogo za mimi kusalia hapa, kuna asilimia kubwa za kuondoka, kuna ofa ninazo ikiwemo ile ya kusalia niliyopewa na uongozi wa timu, pia ofa nyingine ikiwemo ya Simba. Hivyo ndani ya siku chache zijazo nadhani nitakuwa nimekamilisha mchakato mwingine ambao utaenda kubadilisha historia yangu katika mpira. Ni jambo la subira kwa kuwa ni mambo ya usajili, hivyo huhitaji mchakato ukamilike ndio kujadiliwa, lakini itakuwa mbaya kama tutazungumza jambo alafu dili likashindwa kutimia, alisema mchezaji huyo. Na tetesi nyingine ni kwamba ambacho kinazidi kutupa nguvu ni kwamba Simba baada ya kauli ya Mo Dewji kusema kwamba wanahakikisha kwamba wanafanya usajili mkubwa katika misimu ijayo ili waendelee kudumisha ubora wao ambao wametengeneza kwa misimu mitano na hatimaye kufikia hatua ya kuwa klabu nambari 12 barani Afrika. Klabu hiyo pia kuna tetesi kwamba itaachana na mchezaji wake raia wa Zambia Bwana Rally Maestro Bwalya, na kwa mujibu wa Soka Bullet, kiungo Maestro Rally Bwalya amekamilisha usajili wa kujiunga na AmaZulu FC ya Afrika Kusini akitokea Simba Sport Club. Na tukumbuke kuwa Bwalya ni moja ya wachezaji ambao wanafanya vyema sana ndani ya kikosi cha Simba. Na hata juzi tuliweza kumshuhudia katika dabi ya Kariakoo, aliweza kuingia katika kipindi cha pasabu, lakini aliweza kuhakikisha kwamba anafanya Simba wanaotawala mchezo, ingawa alitoka na matokeo ni ambayo ni hasi, lakini hichi kimeweza kuwasaidia. Na tunaambiwa kuwa mwenyekiti wa AmaZulu Sande Zungu kwa sasa anatumia nguvu kubwa kusuka kikosi chake ili kiweze kuwa na ushindani dhidi ya timu za Mamelodi Sundowns ambaye amekuwa ni tawala wa ligi ya Afrika Kusini kwa miaka mingi. Tukiona timu za Afrika Kusini kama Orlando Pirates, Kaizer Chiefs zikiweza pia kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, nikimaanisha CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Hii ni Mtika Sport, naomba uniandikie maoni yako hapo chini kwamba unadhani usajili wa Cesar Lobi Manzoki utakuwa mbadala sahihi wa Chris Kope, Mutshimba Mugalu pamoja na Meddie Kagere ambao wameonekana kutokuwa na nafasi nzuri sana au kutokuwa na msimu mzuri kwa wakati huu ndani ya kikosi cha Lunyasi Simba Sports Club. Kama hujasubscribe naomba ufanye hivyo, pia uache maoni yako hapo ili tuzidi kufanya kazi bora kila itwapo leo.